Na mahakama ya leba imetupilia mbali ombi la wawakilishi wa bunge la kaunti ya Nairobi ambalo lililenga kubatilishwa agizo la awali la kusitisha kubanduliwa kwa spika wa Nairobi Beatrice Elachi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Victor Nabiswa, hatua hiyo sasa inatoa fursa kwa Elachi kusalia afisini hadi Jumatatu wiki lijalo ambapo kesi hiyo itasikizwa.
Addressing, my Lord, questions.
Kwa mara nyingine tena, mahakama ya uajiri na leba imeongeza muda wa kuendelea kuhudumu kwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi na kuwazuia wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kumbandua mamlakani. Jaji wa mahakama hiyo Stephen Radido katika uamuzi wake pia ametupilia mbali ombi la wawakilishi hao la kusitisha agizo la awali la kuongeza muda huo. Jaji Radido amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa uamuzi katika ombi hilo lililowasilishwa na bunge la Nairobi.
Court therefore declines to uphold the objections and orders that the same be dismissed. The court further directs that the parties appear before Onyango, Principal Judge, on Monday, 17th September 2018, with a view to taking the directions on the accelerated hearing of the pending motion and petition.
Bunge hilo katika ombi lake lilisema kesi iliyowasilishwa mahakamani na Elachi ilikuwa hafifu kwa kuwa hakutia saini na kuwasilisha mahakamani hati kiapo. Hivyo basi wakidai mahakama hiyo ya leba na uajiri haikuwa na mamlaka ya kusitisha kubanduliwa kwa spika Elachi.
For those two reasons. One, the constitutional underpinning that I have demonstrated, and secondly, we have a valid court order. And that court order issued by your sister, the Honorable Lady Justice Maureen, she was emphatic that the petition itself should be filed on the 7th.
Once we are before you, and as we have submitted today, my Lord, that the orders issued by this court were issued in violation of the Constitution and the edicts that require that courts respect the role of Parliament and the County Assembly.
Hatua ya Elachi kurejea afisini wiki iliyopita iligonga mwamba baada ya wawakilishi wadi kumvamia wakimtaka kuondoka afisini. Hali hiyo ilizua zogo huku Elachi na baadhi ya wawakilishi hao wakirushiana cheche za maneno, japo uongozi wa bunge ukaingilia kati na kutuliza hali hiyo. Ingawa wawakilishi wa wadi ya Nairobi wameapa kuwa hawatamruhusu Elachi kurejea afisini, ukweli ni kwamba Elachi atasalia mamlakani hadi siku ya Jumatatu ambapo kesi yake itasikizwa na kuamuliwa. Victor Nabiswa, KUTV, katika mahakama ya Milimani.